Huo.
Katoka eh?
Kwa hiyo tuishi nao hivyo pia.
Morning Express.
Haya bana, kwingineko bana, kwenye siasa, waziri wa kilimo Hussein Bashe yeye amesema mwaka huu wa 2024 serikali haitapeleka huduma ya dawa, mbegu wala wanunuzi kwenye jimbo la Kisesa kwa kuwa mbunge wao Luhaga Mpina amekuwa akisema serikali inapeleka huduma feki.
Mbegu feki.
Bashe amesema kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao huduma hizo zitasitishwa ili wananchi wa Mpina wasimamie suala hilo.
Bwana,
Anasema Bashe anasema huduma zilizopelekwa kwenye nani zake ni feki.
yani nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alichosema.
Ngoja tumsikilize. Huyu hapa. Ngoja.
Nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi kule Kisesa, na nitaenda kufanya mkutano kwa wananzengo kabisa. Nitawaambia mbunge wenu amesema dawa za serikali feki, mbegu za serikali feki, wanunuzi tunaowaletea wanatoa bei ndogo. Sasa sisi serikali mwaka huu hatuwaletei dawa, hatuwaletei mbegu, hatuwaletei wanunuzi. Yeye alete mbegu hizo bora anazozijua yeye, dawa bora anazozijua yeye, halafu avune hizo pamba anunue yeye. Kwa sababu nchi yetu tumejenga utamaduni wa watu kutuhumu bila kuleta suluhisho la matatizo, sio kwenye sekta ninayosimamia mimi. Kwa hiyo nitaenda Kisesa wakaniambia wana Kisesa, kama yale mawazo ni ya kwao, serikali itaondoa. Kama yale mawazo ni ya Mpina, serikali itaendelea kuwahudumia.
Haya.
Ameenda mbali sana.
Bato ni kweli eh?
Hii battle is real yani.
Battle ya two people.
Sasa mbaya wanaenda mpaka kwa wananchi.
This battle between two people is real.
Yaani kwa mfano tukiwa mimi na wewe mjomba, tuongee taratibu taratibu.
Anzia bungeni.
Ndio maana nasema tuongee taratibu taratibu. Tukiwa mimi na wewe tuna mambo yetu.
Hii ni shushi.
Hii shushe hii, kwa sababu hii kitu lazima tuongee taratibu na pale pale sawa pale naondoka.
Taratibu eh. Sawa.
Yaani kwamba mimi na wewe tukiwa tunaongea mambo, tumeingia kwenye bato. Alafu wewe umeoa, mimi nimeoa. Natoka huku jimbo langu na unatoka kwenye jimbo lako. Lakini mimi kidogo hapa nina cheo ofisini. Tukazinguana. Ili bato sawa kulihamishia kule.
Hey, this battle is real.
Ni sawa kwanza kulihamishia kule.
Sijui bana. Ila amesema nenda kuwauliza wananchi.
Mimi nilichofurahi hicho kwamba ataenda kuwauliza kwanza wananchi afu atasema
Wananchi watasema je, wao ndo hawataki huduma?
Lakini mimi naamini tu wakati mwingine inawezekana maneno yapo ili yasemwe. Tuishie hapo.
Maneno yapo ili
Yasemwe. Lakini kwenye utekelezaji unabaki kuwa utekelezaji.
Haya bwana, tukirejea itakuwa ni muda wa Super Tech na tutakuja kuzungumza mengi pia hapo kwenye teknolojia.
Ndio.
Mambo yamekuwa mengi sana. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi. Hiyo ilikuwa ni Morning Express. Mimi naitwa Exaudi Mtei, John Lupokela yuko hapa. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi.